للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza zaidi ya miezi mingine. Ameutukuza kwa sababu, ndugu zangu, mwezi huu wahesabiwa ni kama ni bonus. Mwezi huu wahesabiwa ni kama ni kumzidishia mu'min daraja na fadhila. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi maarufu ambayo tuisikia kila siku, alipopanda kidaraja cha kwanza cha mimbar, Mtume alisema amin. Kidaraja cha pili akasema tena amin. Cha tatu akasema tena amin. Alipoulizwa Mtume kwa nini amesema amin katika vingazi vyote vitatu, akasema kingazi cha kwanza Jibrili alinijilia akanambia Mwenyezi Mungu amweke mbali na rehma mtu ambaye atalisikia jina lako latajwa asikuswalie. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Cha pili nilipopanda akanijilia tena Jibrili akanambia Mwenyezi Mungu amweke mbali mtu ambaye amewakuta wazazi wake wako hai au mmoja ya wazazi wake isiwe ni sababu yeye kuingia peponi. Akaniambia niseme amin, na mimi nikasema amin. Tatu, akanambia Mwenyezi Mungu amweke mbali na rehma mtu ambaye ataingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na asisamehewe madhambi yake. Akanambia niseme amin, na mimi nikasema amin. Kwa hivyo ndugu zangu, mwezi tulionao ni mwezi mtukufu sana, bal hakuna mwezi mtukufu kama mwezi wa Ramadhani. Katika miezi yote 12, Sayyidu shuhuri, bwana wa miezi, ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ndugu zangu, hii tuliyoipata tuhisabuni kuwa ni zawadi Mwenyezi Mungu ametupa. Kuna wengine Mwenyezi Mungu amewakhtari, tulikuwa na wao mwaka jana, lakini hapa katikati tumewazika. Kuna wengine ambao tulifunga na wao mwaka jana, mwaka huu wameshindwa imma kwa maradhi. Kuna wengine ambao tumefunga na wao mwaka jana, mwaka huu wana haya na yale. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametuafikia tumeiona siku ya kwanza hii ya Ramadhani, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, Na Mwenyezi Mungu alituambia la in shakartum la azidannakum, mkinishukuru nitawazidishia, nitawazidishia. Kwa hivyo tumshukuruni Mwenyezi Mungu ili atuzidishie neema zake. Leo ndugu zangu, kwa dakika zetu kama ada, tutazungumza fadhila za swaumu, ubora wa swaumu, ubora wa mtu kufunga, thawabu zake ziko namna gani, kama njia ya targhib na kama njia ya kumlembekeza kila mmoja wetu asione kuwa analolifanya ni jambo la bure, bali ajue analolifanya lina thawabu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazoelezea fadhila za swaumu ni pale Mtume aliposema as-saumu nisfu sabri, saumu kufunga ni nusu ya kusubiri. Katika hadithi nyingine Mtume alisema as-sabru nisfu al-iman, kusubiri ni nusu ya iman. Kwa hivyo ikiwa mtu atakuwa amefunga, na tumesema saumu ni nusu ya kusubiri na subra ni nusu ya iman, ina maana mtu ambaye kwamba amefunga ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa sehemu kubwa katika iman. Miongoni mwa hadithi ni alhadithu alqudsi, Mwenyezi Mungu aliposema kullu hasanatin bi'ashri amthaliha, kila jema moja mtu hulipwa 10. Kila jema moja Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakulipa mema 10. Ukiswali swala ya kawaida Mwenyezi Mungu atakulipa 10. Ukifanya jambo, ukitoa sadaka Mwenyezi Mungu atakulipa 10. Ila 700 dhifin. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu humuongeza mwanadamu mpaka 700. Kuna baadhi ya amali Mwenyezi Mungu mwenyewe kwa ukarimu wake humuongezea mja wake mpaka 700. Kwa mfano kama jihadi. Ukipigana jihadi badala ya kupewa 10 waongezewa 10, 20, mwisho wake zitakoma katika 700. Kwa hivyo ibada zote zina kipimo. Ibada zote ima ni 10 au uongezewe, lakini ikifika 700 hukoma. Katika al-hadithu al-Qudsi Mwenyezi Mungu akasema illa siyama, isipokuwa saumu, isipokuwa Ramadhan mwezi, isipokuwa kufunga peke yake, fa innahu li wa ana ajzi bihi. Saumu Mwenyezi Mungu asema ni yake na yeye ndiye atakaye ilipa. Je, swala si ya Mwenyezi Mungu? Zaka si ya Mwenyezi Mungu? Hija si ya Mwenyezi Mungu? Zote ni za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna tofauti kati ya hizi ibada nyingine na ibada ya swaumu. Ibada nyingine ukiifanya watu wote wakuona. Tumeswali hapa salatul fajri, tumeonana na bado twazungumza, twaangaliana. Kwa hivyo twaweza kujua kwamba katika majirani zetu walioko kando kando ya msikiti, twajua leo fulani hakuja msikitini, twajua fulani leo hakuja msikitini. Kwa sababu hii ni ibada, twaonana. Inapofika musimu wa haji, tukaenda kuhiji, watu waonana, twajua mwaka huu katika Kenya mathalan kumekwenda watu 2000. Twajua mathalan katika mtaa wetu mara hii hija mtu fulani amekwenda. Ni ibada ambayo twamuona anaifanya. Lakini ibada ya swaumu peke yake ni kati ya Mwenyezi Mungu na mja. Na ndio jana nikapiga mfano nikasema, angalia katika maajabu ya swaumu, utakuwa ndani ya chumba peke yako na chakula kiko ndani ya nyumba, hakuna anayekuona. Waweza ukala na ukatoka ukapangusa mdomo na mtu akajua kwa uko ndani ya swaumu. Lakini ajabu ya Muislamu, namna hata akawa na chakula namna gani, atakiangalia namna itakavyokuwa, hawezi kula mpaka ifike magharibi. Ibada ambayo ni wewe na Mwenyezi Mungu. Hivi tunapozungumza hapa, sisi tuamini sote tumefunga, na ndivyo ilivyo, sote tumefunga.
Lakini ikiwa mtu hakufunga, sisi hatuwezi tukajua. Kwa hivyo saumu peke yake, almuttali'u ala alhaqiqa ni Allah peke yake. Mwenyezi Mungu ndio yajua huyu mja wangu yuko namna gani katika saumu. Ilipokuwa saumu ni wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amejalia malipo yake ni tofauti na malipo ya ibada nyingine. Ilipokuwa saumu, ndugu zangu, ni nusu ya kusubiri kama tulivyotangulia hadithi, basi Mwenyezi Mungu alituambia innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wanaokuwa na subra Mwenyezi Mungu atawalipa malipo yao bila ya hisabu yoyote siku ya Kiyama. Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha fadhila ya saumu, ndugu zangu, ni hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, walladhi nafsi biyadihi, na apa na Mola ambaye nafsi yangu iko katika mamlaka yake, la khulufu fami saimi atyabu inda Allahi min rihi almiski, ile harufu mbaya inayotoka katika mdomo wa mwenye kufunga, Mtume asema atyabu inda Allahi min rihi almiski, basi harufu ile kwa Mwenyezi Mungu ni mzuri kuliko harufu ya miski. Mwenyezi Mungu huambia malaika wake, innama yadharu shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu liajli, huyu bwana ameacha kinywaji, ameacha chakula, ameacha starehe kwa ajili yangu, basi mimi ndiye nitakaye mlipa. Na ndiyo maana ndugu zangu, katika madhhabi ya Imamu Shafi'i tunayofuata, waruhusiwa ukiwa ndani ya swaumu kupiga mswaki kuanzia alfajiri mpaka kabla zawal, kabla jua halijaanza kupinduka. Jua likipinduka, katika madhhabi ya Imamu Shafi'i wanasema ni makruhu kupiga mswaki mpaka magharibi. Wanasema ile harufu mbaya inayokutoka mdomoni wewe ungeiona ni mbaya, ukizungumza na mtu akaona mbona huwa toka harufu ya uvundo katika mdomo wake, basi kwa Mwenyezi Mungu harufu ile ni mzuri, usipige mswaki ukaiondosha harufu ile. Ndio ilivyo katika madhhabi ya Imamu Shafi'i. Madhhabi mengine wao wamesema la, waweza ukapiga mswaki baada zawal. Jumhurul ulamai waweza ukapiga mswaki baada zawal, hakuna karaha yoyote. Lakini kwa madhhabi ya Imamu Shafi'i wanasema usipige mswaki baada zawal, kwa sababu harufu ibaki ile ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaipenda kwa ajili ya somo. Na ni kawaida kwamba mwanadamu akinyamaza sana mdomo wake huwa na harufu. Mwanadamu ikiwa hajakula kuanzia asubuhi mpaka jioni, mdomo wake huwa una harufu. Akitoka kulala mdomo wake huwa una harufu. Lakini katika sehemu zote za mdomo kuwa na harufu, mahali panapomfurahisha Mwenyezi Mungu ni mdomo wako uwe na harufu kwa ajili ya saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hufurahia zaidi mahali kama hapo. Miongoni mwa fadhila za saumu, ndugu zangu, siku ya Kiyama pepo ina milango minane. Ile pepo ambayo Mwenyezi Mungu twamuomba atutie ndani yake ina milango minane. Moto una milango saba. Katika hii milango minane kuna mlango mmoja mahsus. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, waitwa Ar-Rayyan. Mlango huu wataingia wale waliokuwa wakifunga peke yake. Ndugu zangu, ikifika siku ya Kiyama, baada ya kupitika yote yatakayopitika, mpaka Mtume Muhammad akaenda akimsujudia Mwenyezi Mungu kutaka ile faslul qada'i iendelee, watu wahukumiwe. Mwenyezi Mungu atamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, katika hii milango minane kutafunguliwa mlango mmoja. Mwenyezi Mungu atamwambia Mtume, katika huu mlango mmoja kuingie katika umma wako watu 70,000. Mwenyezi Mungu atujalie katika wao inshallah. Huu mlango hauingiliwi ila na watu hawa 70,000 peke yake.
Kisha kutafunguliwa mlango mwingine, Babu Rayyan. Huu ni mlango wataingia waliokuwa wakifunga peke yake, saumu za faradhi na saumu za sunna. Milango sita itakayobakia watu watashirikiana kupita. Ummatu Muhammad, wale ambao hawakupita katika ile milango mingine watapita, watu wa Nabii Musa, watu wa Nabii Isa, wote wataitumia ile milango. Lakini hii milango miwili Mwenyezi Mungu ameiweka special. Mmoja ni wa hawa 70,000, ni mahsusi kwa wao. Mmoja ni mlango wa Ar-Rayyan, ni wale waliofunga peke yake katika ummatu Muhammad. Kisha ile milango sita itakayobakia ni watu wote na umami zote wataingia kupitia kwa mlango kama ule. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, liljannati babun yuqalu lahu Ar-Rayyan, pepo ina mlango mmoja unaoitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluhu illa as-saimun, hawaingii katika mlango huo isipokuwa watu ambao walikuwa wakifunga. Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha fadhila za saumu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, lisaimi farhatani, anayefunga siku zote huwa ana furaha mbili. Farhatun inda iftarihi, ule wakati yuwafuturu huwa yuwafurahi kwamba ameikamilisha siku na sasa yuwafuturu. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, na furaha nyingine ni siku akikutana na Mola wake, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa swaumu ile ambayo alikuwa akifunga. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, likulli shay'in babun wa babu liibadati as-sawm, kila kitu kina mlango wake. Na hizi ibada hizi tunazoziona mlango wake ili uzifanye vizuri zaidi ni zamani mtu anapokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani au ndani ya swaumu. Miongoni mwa hadithi zinazoonyesha fadhila za kufunga, ndugu zangu, na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuwa, ndugu zangu, katika miezi yote 11 ni Ramadhani peke yake ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifungua milango ya pepo, ikafungwa milango ya moto, na nao pia hufungwa ili wasiwaharibie watu ibada zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha dakhala shahru ramadhana futihat abwabul janna, Ramadhani ikiingia milango ya pepo hufunguliwa. Wa ghulliqat abwabun nar, milango ya moto hufungwa. Wasuffidat shayatinu, mashaitani wale waovu wenye kuharibu ibada Mwenyezi Mungu huamrisha wakafungwa. Kisha Mwenyezi Mungu humwamrisha malaika mmoja akapiga ukelele, akaita, akasema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, wewe unayetaka kheri njoo, na wewe unayetaka shari punguza. Sasa ndugu zangu, swali litakuja, ikiwa Ramadhani hadithi ya Mtume yasema mashetani hufungwa, mbona tuwaona watu wengine katika hii Ramadhani huwa wafanya maasiya, wafanya madhambi? Mwanadamu hasumbuliwi na sheitani peke yake, ndugu zangu, bali sheitani kwa mwanadamu ni adui mdogo. Mwanadamu ana kitu chaitwa nafsi. Nafsi ya mwanadamu ndiye adui mkubwa zaidi kuliko huyo shetani ambaye sisi twamuona ni adui mkubwa. Nafsi yako, nafsuka allati baina jambaika, hii nafsi yako ambayo kwamba iko katikati ya mbavu zako, hii ni adui mkubwa kuliko huyo adui ambaye ni shetani. Kwa hivyo tunapomuona mwanadamu mathalan katika Ramadhani ni mlevi, katika Ramadhani ni mzinifu Muislamu huyo, katika Ramadhani twamuona mtu yuaiba, tafsiri yake sheitani angelikuwa ama amefungwa, lakini nafsi yake ndiyo ambayo ameiachilia yamuongoza katika mambo ambayo nafsi yataka. Na sisi katika Qur'ani tusoma Mwenyezi Mungu akisema, Inna an-nafsa la ammaratun bisu wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu. Nafsi ya mwanadamu humwamrisha mabaya mambo mengi. Kwa hivyo zamani mwanadamu tunapomuona Ramadhani yofanya machafu, mashaitani wangali kuwa wamefungwa, lakini ni nafsi yake ndiyo inayomsukuma, na kwa bahati amekuwa ni mtu wa kuitii nafsi yake. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ametueleza fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika ahadithi kama hizi. Waki' ibn al-Jarrah. Waki' ibn al-Jarrah ni mmoja katika mashekhe wa Imam Shafi'i rahimahullah. Alipokuwa yuifasiri hii aya, Mwenyezi Mungu asema wakulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya, katika suratul Haqa. Siku ya Kiyama watu wakiingia peponi, Mwenyezi Mungu atawaambia watu walioko peponi, atawaambia wakulu, kuleni, washrabu, kunweni, bima aslaftum, kwa yale mlioyatanguliza, fil ayyamil khaliya, katika siku zilizopita. Katika siku zilizopita mulifanya ibada, katika siku zilizopita mulifanya kadhaa wa kadhaa, basi leo mmeingia peponi, kuleni munwe mtakavyo. Hili neno bima aslaftum fil ayyamil khaliya, al-Imam Waki' ibn al-Jarrah katika kuifasiri akasema hiya ayyamus siyam, ni zile siku ambazo watu walikuwa wakifunga, liannahum taraku fiha al-akla washurba, kwa sababu watu katika siku hizi waliacha kula na waliacha kunwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwaingiza peponi atawaambia kile mlichokiacha duniani, kula na kunwa kwa ajili yangu, hapa peponi kulu washrabu, kuleni na munwe. Basi ndugu zangu Waislamu, fadhila za swaumu na hadithi zinazoeleza fadhila ya swaumu ni nyingi daraja sana, ni nyingi mno hadithi kama hizi. Lakini ndugu zangu, kitu kikubwa ambacho ni muhimu tuondoke nacho, wengi wetu twaelewa ya kwamba swaumu ni kule kujizuia kuanzia asubuhi mpaka jioni, bila ya kula, bila ya kunwa, bila ya kumkaribia mke wako. Sisi twaelewa kwamba swaumu ni hii. Lakini ndugu zangu, swaumu ina sura mbili. Swaumu ina sura ya al-ijza'u na swaumu ina sura ya al-fadhila. Na hayo tutakuja kuyazungumza insha Allah pengine katika darasa ya kesho au kesho kutwa, kwamba watu wanaofunga huwa wamegawanyika sampuli ngapi. Kila mtu yuwafunga, lakini kila mtu katika hiyo swaumu hatoki katika moja ya mafungo matatu. Insha Allah tutakuja kuyafahamisha ni mafungo gani. Kila mtu, mimi ninayezungumza na nyinyi niko ndani ya swaumu, lakini sitoki katika moja ya makundi matatu. Wewe unayefunga unanisikiliza, uko ndani ya swaumu, lakini hutoki kati ya moja ya mafungo matatu. Biidhnihi taala tutakuja kuyazungumza. Lakini ndugu zangu, sura ya al-ijza'u katika swaumu ni kule kujizuia kula, kunwa, kumkaribia mkeo mpaka jioni. Lakini hapa katikati umefanya mambo mengi ambayo yataiharibu ile swaumu ambayo umeifanya. Nikisema itaiharibu ni kwamba itaifanya ile swaumu yako iwe ni sura dhahiri kwamba umefunga, lakini tunapokuja batini, tunapokuja ndani, ikawa somo yako haina fadhila yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo wanazuoni wasema miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu kutuletea swaumu ni kumtendesha nguvu na kumshinda sheitani ambaye Mwenyezi Mungu amempa nguvu ya kumtembea mwanadamu katika mwili wake na akaweza kumshawishi mwanadamu.
Nabii Adam alayhi salam alipoumbwa na Mwenyezi Mungu, hadithi zasema aliachwa katika mlango wa pepo bila ya kuviviwa roho. Iwe ni siku 40, iwe ni miaka 40, lakini kuna kipindi Nabii Adam baada ya kufinyangwa finyangwa na udongo, baada ya kutengezwa na udongo kama tunavyojua, kabla hajatiwa roho, Mwenyezi Mungu alimuweka pale katika Babul Janna. Malaika wapita wakimuona, hawajajua ni kiumbe gani hichi. Humwangalia, lakini ni kiumbe ambacho kwamba hakina roho. Katika waliomwangalia Nabii Adam mmoja ni Iblis, lakini uangaliaji wa Iblisi ulikuwa ni tofauti na wa malaika. Ibilisi hakutosheka kumwangalia huyu hichi kiumbe, kukiangalia tu kwa nje, la, alikiingia katika mwili akakitembea. Aliingia kwa matundu ya pua akatoka kwa mdomoni, aliingia kwa matundu ya masikioni akatoka kwa puani, aliingia kwa puani akatoka kwa sehemu ya mbele, aliingia kwa masikioni akatoka kwa sehemu ya nyuma. Yani alimtembea huyu mwanadamu kikamilifu. Kisha alipoulizwa na malaika, umekiona vipi hichi kiumbe? Akasema innahu ajwaf, nimekikuta kina mvungu. Mvungu maana yake kina shimo. Wale wakamuuliza, heke ikiwa kina shimo ndio nini? Akasema la yatamalak, chochote chenye mvungu hakiwezi kujizuia. Chochote chenye mvungu ukitaka kukitatiza, ambacho hakina mvungu hakitatiziki, lakini chenye mvungu au chenye shimo katikati yake, na alipozungumza shimo alimaanisha hili tumbo. Chochote chenye shimo katikati yake waweza ukitaka kukiharibu ukakiharibu. Kwa hivyo akamwambia innahu la yatamalak, hawezi kujizuia kwa sababu ana mvungu. Sasa ile nguvu ambayo Mwenyezi Mungu alimpa akamtembea Nabii Adam, ndiyo nguvu hiyo hiyo ambayo Mwenyezi Mungu amempa aweza kumtembea mwanadamu yoyote mahali popote. Katika hadithi Mtume alayhi salatu wassalam, wakati wafanya itikafu msikitini, Mtume msikitini kwake afanya itikafu, akaja mmoja katika wakeze kumtembelea. Mtume alayhi salam akazungumza naye, kisha Mtume akatoka yamsindikiza. Njiani Mtume akakutana nani usiku, Mtume akakutana na masahaba wawili watembea giza. Wale masahaba walipojua ni Mtume wakamsalimia. Lakini ndugu zangu, sitwajua sisi ndio binadamu. Ukimwona mtu tayari atembea na kibuibui, akili wazi mpiga mbali, si ndio? Yaani huwezi ukasawirisha kwamba ni mkewe. Dhana yako ya kwanza itakayokuja, jamaa ngishindia, ndio dhana za kwanza hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapita kidogo, kisha akasimama akawaita. Wale bwana waliposimama, Mtume akawaendea akawaambia, innaha Safia, huyu ninayetembea naye ni mke wangu, ni Safia huyu. Wakamuuliza Mtume, ya Rasul, tukushuku wewe kwamba watembea na mwanamke wa haramu? Mtume akamwambia, inna shaitana yajri min ibni adama majra dami. Na waeleza kwa sababu sheitani humtembea mwanadamu mwilini kama damu inavyomtembea mwanadamu mwilini. Kwa hivyo nawaeleza asije akawatia fikra na akawatia mawazo kwamba huyu ninayetembea naye ni hawara. La, ni mke wangu Safia ndio ambaye kwamba anatembea naye. Sasa wanasema ulama, zamani mwanadamu anapofunga zile majari adami huwa zina dhiki, yale mapitio ya damu, ile mishipa ya damu, kwa kule kukosa chakula na kukosa maji huwa haina nguvu. Ikiwa ile mishipa imekosa nguvu, basi itasaidia hata sheitani akawa hawezi kumtembea mwanadamu katika mwili wake na kumtatiza na kumfanyia yale ambayo huwa ni yenye kumharibia mwanadamu somo yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ibada ambayo tuko ndani yake ni ibada tukufu, ni ibada bora, ni ibada ambayo ina fadhila kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yoyote atakayeifanya ibada hii kwa njia zake, Atakayefanya ibada hii kwa namna zake, basi atafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akituafikia, ndugu zangu, insha Allah kesho tutakuja kueleza mambo 6 ambayo ni wajib yapatikaniwe ndani ya swaumu, na tutakuja kueleza mambo ambayo ni sunna yapatikaniwe katika swaumu. Tutakuja kueleza mambo ambayo si lazima yapatikaniwe ndani ya swaumu, watu wakiyafanya ni ada. Haya ni baadhi ya mambo ambayo biidhnihi taala tutakuja kueleza katika darasa yetu ya kesho, kwa sababu tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni muhimu tuyazungumze haya ambayo kwamba tuyazungumza mpaka tutakapomaliza kueleza haya masala ya Ramadhani, ndio tuingie katika masala mengine kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu atatuafikia. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza, aijalie ibada yetu ya swaumu iwe ni ibada yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, atujalie katika Ramadhani minal maqbulin, minal masturin, minal mujammalin, minal maqbulin. Na ikiwa Mwenyezi Mungu amejalia kwamba Ramadhani hii iwe ndio Ramadhani yetu ya mwisho, basi tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, aijalie hii ni Ramadhani sote ikimalizika tuwe tumefutiwa madhambi yetu, tukutane na Mola wetu hali ya kuwa yuko radhi na sisi. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.